Wanahabari, kama swali la kwanza lilivyoulizwa, yule mgonjwa wa kwanza alikuwa ametoka katika kisiwa kinachoitwa Goziba na akafika katika halmashauri ya Bukoba vijijini, na ndipo alipoanza kuumwa baada ya kufika hapo Bukoba. Na pia swali la pili lilikuwa wale wengine ambao walipata hizo dalili wana ukaribu kiasi gani. Wagonjwa waliopata jumla kama tulivyoambiwa walikuwa 8. Mhisiwa wa kwanza yeye pamoja na ndugu zake wa karibu 4 walipata wa nyumba moja ndio waliougua. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Waziri pia anasisitiza jinsi ya kuchukua tahadhari za kujikinga na kujidhibiti. Lakini wengine wawili walikuwa ni wahudumu wa afya. Kwa hili tunalisisitiza, na kama Mheshimiwa Waziri alivyolisisitiza kwamba watoa huduma wa afya siku zote tuzingatie miongozo na taratibu za kujikinga na magonjwa ya kuambukiza. Haijalishi kwamba unajua ni mhisiwa au haujui. Na mara nyingi hatutajua mgonjwa ana tatizo gani mpaka pale tunapoweza kuthibitisha kwenye maabara. Kwa hiyo siku zote tujitahidi kujikinga. Lakini lingine, swali la tatu na la mwisho ambalo limeulizwa ni kuhusu njia za kujikinga. Kwa kuwa tumeambiwa ugonjwa huu huambukizwa kwa kupitia maji maji. Kwa hiyo ni vizuri kujikinga na kutumia miongozo ile ya kuosha mikono kila wakati au kutumia vipukusi kama hakuna maji, lakini kuepuka kuchangamana na mgonjwa ambaye anatoka damu au anatapika au anaharisha, kushika yale maji maji. Lakini iwapo kuna mgonjwa unamuona anahitaji huduma, ni vizuri kutoa taarifa kwa wahudumu wa afya. Kama itabidi umhudumie mgonjwa kwa dharura, wa hivyo inabidi kujitahidi kutumia kinga, kwa mfano gloves na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi kwa vifo vyote ambavyo vinatokana na wahisiwa hawa au wagonjwa waliothibitika, tunaomba jamii ishirikiane na wataalamu kuhakikisha kwamba maiti hizi au hawa waliofariki wenzetu, ndugu zetu, wanazikwa kwa staha, lakini kwa mazishi salama. Kwa hiyo tunaomba tuachie wataalamu wa afya waweze kutusaidia katika kufanya maziko salama, lakini maziko yenye staha.
Sawa, ni tumemaliza, lakini na mimi nataka kusisitiza alipoishia mganga mkuu wa serikali. Hata mkiangalia literature, makundi au watu ambao wako hatari ya kupata ugonjwa huu ni wanafamilia ambao wanauguza mgonjwa mwenye ugonjwa huu na ameshaonyesha dalili, au watoa huduma za afya. Kwa ndio maana tunawatoa hofu wa Tanzania kwamba tumeweza kudhibiti, kwa sababu tumegundua mgonjwa au kisa cha kwanza kimeanzia wapi, na mpaka sasa hivi tumeifuatilia familia yote. Na umeuliza wa Azam tunawafuatilia watu wangapi? Tuna watu kama 160 hivi na moja ambao tunawafuatilia na wanafuatiliwa na wataalamu wa afya. Na nguzo nyingine kubwa ya kupambana na magonjwa haya ya mlipuko na hatari ni hili jambo linaitwa contact tracing, kwamba hapa mganga mkuu wa serikali tunajua kabisa ameifikia wapi, kwa hiyo tumewa manage mpaka dakika hii, na ndio maana mpaka sasa hivi hatuna maambukizi nje ya Bukoba. Tunamshukuru Mungu, na ndio maana tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania kutoa taarifa pale ambapo kuna mtu ana dalili au wanahisi ana dalili zinazofanana na ugonjwa huu. Na jingine ambalo nataka kuwatoa hofu wa Tanzania, hata ukiangalia duniani ugonjwa huu ulikotokea, visa ni vichache sana. Kwa hiyo unakuta ni nchi mbili, na sana sana ni zile ambazo pia labda zina matatizo ya ukosefu wa amani yana vita. Kwa Kwa hiyo ugonjwa huu ni manageable, unaweza kudhibitiwa endapo kila mtu atachukua hatua. Kwa hilo nitaka kusisitiza, mkiangalia mkigugo unaona kabisa wagonjwa wanakuwa ni wachache kwa sababu unawagusa wanafamilia kwa karibu, lakini pia watoa huduma za afya. Kwa na mimi nirudie kuwatoa hofu wa Tanzania, lakini nitoe wito kwa watoa huduma za afya kuzingatia miongozo na taratibu za kujikinga na maambukizi. Sisi kama serikali tunamshukuru Mungu, tuna uwezo, uzoefu na ujuzi. Tunawashukuru sana Shirika la Afya Duniani. Mwaka jana wakati wa tishio la Ebola tulijenga uwezo wa kutoa huduma na kudhibiti magonjwa haya ya mlipuko na magonjwa hatari. Kwa hiyo on behalf of the government of the United Republic of Tanzania, I would like to thank WHO and our development partners for supporting our efforts to combat, detect na prevent infectious diseases. Asante sana WHO.
Samahani.
Faraja, nadhani inatosha kwa leo.
Yeah, nilikuwa nataka kitu kimoja tu clarification. Nimesema hao waliokufa tunataka kujua, je, ni wale wa familia moja au
Si ndio amesema? Amejibu CMO.
Ni familia moja.
Ametaja idadi. Sita, bado wawili. Wamesema sita, bado wawili.
Walikuwa wagonjwa 8, sawa. Mgonjwa wa kwanza pamoja na wanne zaidi walikuwa ni wa familia moja. Muhisiwa, mama yake, mama mkubwa na binamu zake. Na wengine ni watumishi wa hospitali. Waliofariki hao watano, wanne ni wa familia moja na mmoja bado yupo, lakini mmoja aliyefariki pia ni mtumishi wa afya.
Na mmoja.
First, I would like to very much thank the government of Tanzania for quickly ensuring that this disease is detected and the public is informed timely so that further spread of the disease is curtailed. When we got to know about this on Thursday, you can imagine between Thursday and today we are here talking about the diagnosis. So this doesn't go for nothing. It's showing that there is a very good coordination in the country with a very clear leadership, bringing all of us together. And then secondly, I just want to assure the population that this is not the first time Marburg has happened in Africa.
Yes.
It has happened a number of times in our neighboring country here in Uganda, and they usually control it with strong community involvement.
Yes.
So here I'm really calling upon the community members to join hands with the government to make sure that the contacts are identified and then those who need care are given care early enough. We have, in the last 1 year, worked a lot to make sure that Tanzania has internal capacity. We have trained a number of people. We have the required personal protective equipment available. And then we have the laboratory, which is able to confirm our cases from here in Tanzania. Should there be any gap anywhere, I'm here committing on behalf of WHO and the partners that we will be able to work closely with the government to make sure there are no gaps in the response. So I want to finally thank the media, because we have sometimes information which is a bit complicated, but it's you who are going to give this information out and widely so that people take the precautions and we prevent further transmission. So thank you very much really for this leadership, Honorable Minister.
Dr. Yoti amenipa nguvu tena ya kusisitiza kwamba hakuna sababu ya kuwa na hofu, hakuna sababu ya kuogopa, hakuna sababu ya kutosimamisha shughuli zozote za kiuchumi. Amesema sio mara ya kwanza ugonjwa huu kutokea, na mimi nilikuwa na sita, lakini majirani zetu Uganda walipata 2017, wamepata 2014, wamepata 2012, wamepata 2007. Majirani zetu wengine DRC wamepata 2098 mpaka 2000. Lakini pia tunaangalia nchi kama tulivyosema Amerika, Europe. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa. Muhimu tumejua nani ameanza, tutashirikiana na majirani zetu na wenzetu kuhakikisha wowote ambao watabainika Basi tunawapata mapema na kuwaingiza katika utaratibu wa matibabu. Dr. Yoti, asante sana kwa kuendelea kuonyesha kwamba sio jambo la kuogopesha sana. Ni ugonjwa ndio wa kuambukiza, lakini tuna nguvu, tuna maarifa na tuna uwezo wa kudhibiti ugonjwa huu katika nchi yetu tukishirikiana na wadau wetu. Asanteni sana wanahabari, na endapo kutahitajika kutoa taarifa basi tutawataarifu. Asanteni sana.